Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo mzima Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, lakini pia kumchana makavu. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa taarifa kwamba Juma Lokole bana amepata mtoto, na kiukweli Instagram imechafuka sana siku ya jana baada ya dada yake na Diamond, hapa namzungumzia bidada Esma Platnumz bana kuposti picha ikimuonesha mtoto wa Juma Lokole na kuachia bonge moja la caption ambalo lilikuwa likijieleza ya kwamba Mungu azidi kumtunza mtoto wako, Mungu amwepushe na husda za waja wa dunia, kwa kwamba mengi yalisemwa kuhusiana na wewe ya kwamba umekuwa ukisupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini Mungu ameamua kuwaziba midomo, lakini pia kuwadhihirishia wale wote ambao wamekuwa wakikutukana kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wewe sio mwanaume rijali. Sasa kiko wapi aibu imebakia kwao, na uhakika huyu mtoto Mungu atamtunza na kukua katika mienendo ya kumcha Mungu mpaka pale ambapo atakapokuwa mtu mzima. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada dadake na Diamond Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye ndiye ambaye amezua gumzo kwa mitandao ya kijamii baada ya kumposti mtoto wa Juma Lokole na wengi kuzungumza mengi sana juu ya kile ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomed. Sasa baada ya kumposti mtoto wa Juma Lokole bana, baadhi ya mashabiki walizungumza mengi sana kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba sidhani kama ni kweli, kwa sababu yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya mashabiki kusema kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, alafu leo hii ije isikike kwamba ana mtoto, ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiamini kwa kusema kwamba sidhani kama ni kweli, kama hawajatengeneza hii basi huenda Juma Lokole kuna jambo ambalo anataka kulifanya, kwa hiyo anatafuta attention kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuzungumziwa. Lakini kusema kwamba Juma Lokole na mtoto, sidhani kama hicho kitu kinawezekana, kwa sababu wote tunafahamu ya kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu sana, na hata mzee mzima Mauzinde ambaye naye pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja huko Zanzibar alisha kuthibitisha hili kusema kwamba Juma Lokole ni mwenzao. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja alafu aweze kumpa mimba mwanamke. Kwa hiyo hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, hiki ambacho kimekuwa kikionekana kwa mitandao ya kijamii ni kitu cha uongo ambacho Wasafi amekitengeneza ili waweze kumpromote bwana mkubwa Juma Lokole, na huenda imetengenezwa hili kwa sababu kuna jambo ambalo huenda litakuja kutokea hapo Wasafi ambalo linamhusu bwana mkubwa Juma Lokole. Kwa hiyo wamekuwa wakitafuta tu trending na kutafuta attention kwa baadhi ya mashabiki ili waweze kulifuatilia. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao hawaamini kwamba Juma Lokole ana uwezo wa kumpa mimba mwanamke, kwa sababu ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kwa mitandao ya kijamii juu ya yeye kusupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile wameamini kusema kwamba kipindi fulani hivi Juma Lokole alishawaaminisha, lakini pia hata mwanamke yule ambaye alishakuwa na mahusiano na Juma Lokole alishakuzungumza sio kwamba Juma Lokole alishakuwa katika mahusiano naye. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa wale wote ambao hawaamini kwamba Juma Lokole ni mwanaume rijali, basi kama wanadada au kama wao ni wanawake, basi wamjaribu huyu Juma Lokole ili waone kwamba yale ambayo atakayowapatia, ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya Juma Lokole kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea, baadhi ya mashabiki kama vile wameamini kusema kwamba ni kweli bana, huyu mtoto ni wa mzee mzima Juma Lokole, lakini pia wametazama vizuri na kusema kwamba mbona kama vile wanataka kufanana hivi na mzee mzima Juma Lokole, kwa kwamba hakuna kiki ambayo imetengenezwa. Haitoshi tu kusema kwamba huenda Juma Lokole ameamua kutengeneza mazingira kama haya ya kuonekana kwamba yeye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja ili aweze tu kujipatia kipato, lakini kusema kwamba anasupport masuala ya ndoa jinsia moja ni kitu ambacho sio cha kweli. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki tokea siku ya jana, hizi taarifa ambazo zimeenea ambazo amezisambaza zaidi dada yake na Diamond Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kumposti mtoto wa Juma Lokole na kumwombea kwa Mungu azidi kumkuza, aepuke na husda za dunia bwana, juu haya ambayo amekuwa yakimkumba bwana mkubwa Juma Lokole na kumkabili kwa muda mrefu kuonekana kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa baada ya hizo tunakuvuta kwa mitandao ya kijamii, tumeona siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya madada Mange Kimambi ameamua kulizungumzia hili swala kwa kusema ya kwamba kwanza nicheke. Kwa nini mmekuwa mkiwadanganya Watanzania kwa mambo ambayo mmekuwa mkiyafahamu ya kwamba ni uongo? Wote tunafahamu ya kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na hilo ni swala ambalo halipingiki, kila mtu anafahamu hilo, na ni muda mrefu sana Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa huyu mtoto Juma Lokole amemtoa wapi? Ili tuamini kwamba huyu mtoto ni Juma Lokole, basi Juma Lokole anatakiwa apime DNA na huyu mtoto, tena iwe public DNA, aposti tuone ya kwamba ni kweli huyu mtoto Mtoto wa kwake, lakini kama asipofanya hivyo basi tutaamini tu kwamba wameamua tu kutengeneza tu haya ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kipindi fulani hata mwenyewe alishazungumza sasa kwamba ana watoto, lakini hakuwahi kumposti mtoto wake hata siku moja. Kwa hiyo kile ambacho kwa kizungumzwa, lakini kile ambacho nilikuwa nikikipeleleza kwa muda mrefu mimi kama dada wa taifa nathibitisha tu ya kwamba Juma Lokole ni mwanaume ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu, na hata huyu mtoto bana wameamua tu kutengeneza ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole hana uwezo wa kumpatia mimba mwanamke bana. Ni kauli ambayo amezungumza dada wa taifa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu kile ambacho kimekuwa kisambaa tokea siku ya jana mpaka leo kwa mitandao ya kijamii kikimuonesha mtoto wa mzee mzima Juma Lokole, na baadhi ya mashabiki kama vile kubaki midomo wazi hivi, kwa sababu walishawahi kuunga mkono kauli ya Mange Kimambi ile ambayo amekuwa akizungumza juu ya bwana mkubwa Juma Lokole kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu, na yule ambaye amekuwa akitoka naye kimahusiano ni bosi wake ambaye ni bwana mkubwa Diamond. Na hata Mange Kimambi alishakutoboa siri ya kwamba hata ile nje ambayo anayo bwana mkubwa Juma Lokole alihongwa bwana na mzee mzima Diamondplatnumz ambaye amekuwa bosi wake, lakini pia amekuwa akitoka naye kwa muda mrefu sana. Ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki walikiunga mkono kipindi kile ambacho Mange Kimambi amezungumza, lakini kwa ile ambalo limetokea, kuna baadhi ya mashabiki kama vile wamemrushia maneno mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba Mange Kimambi bwana umekuwa ukizungumza mambo ambayo kama vile hujielewi, na umekuwa ukizungumza mambo ambayo kama vile uelewi nini ambacho kinaendelea, ila tu unaamua kuzungumza ili uweze kumake attention kwa mtoto jamii. Kwa hiyo huyu mtoto ambavyo tunamuona amefanana kabisa na Juma Lokole na ni mtoto wa Juma Lokole, ila Juma Lokole ameamua tu kupretend kuonekana kwamba kama vile anasupport masuala ya ndoa jinsia moja ili aweze tu kujipatia kipato, lakini Juma Lokole ni mwanaume lijali kabisa kabisa na alishakuwa na mwanamke na ana familia. Ni miongoni mwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Juma Lokole kwa muda mrefu, wamekuwa wakimcrush mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza. Kwa hiyo hata hii picha ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ambayo ameiposti dada yake na Diamond Esma Platnumz ambaye ni rafiki mkubwa bwana mkubwa Juma Lokole, baadhi ya mashabiki kama vile wameunga mkono kusema kwamba ni kweli bwana huyu mtoto ni wa Juma Lokole, lakini wapo ambao hawajaunga mkono kama nilivyokuambia hapo, kumunga mkono Mange Kimambi kusema kwamba hawawezi kuamini mpaka pale ambapo Juma Lokole atakapoenda kupima DNA, tena iwe public DNA, watu wote waone kwamba ni kweli huyu mtoto ana vinasaba vya mzee mzima Juma Lokole, ndipo hapo ambapo wataamini kwamba ni kweli mtoto wa Juma Lokole, lakini vinginevyo basi wataamini tu kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akiendelea kusapoti masuala ya ndoa jinsia moja, asiwadanganye watu. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nadhani kwamba hii picha ambayo imesambaa hivi sasa kwa mtandao wa kijamii huenda ikawa labda umeiona, na hata kama hujaiona unaweza kupitia kwenye ukurasa rasmi wa dada yake na Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, au hapa Bio Media unaona tumeipost hiyo picha, ni mtoto wa Juma Lokole ndo huyo. Sasa una nini ambacho unaweza kukizungumza juu hiki ambacho msogezea? Unahisi kwamba ni kweli Juma Lokole huyu mtoto ametengeneza tu kwamba sio wa kwake, au unadhani kwamba ni kweli huyu mtoto na Juma Lokole kwa kwamba masuala ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja wamekuwa tu wakimsingizia mzee Juma Lokole? Mdrop comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumsogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndo mwanzo mwingine kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora cha kupatia update zote za mastamba unapenda ndani na nje nchi ya Tanzania.